Bana, zamani au kitambo kidogo kulikuwa kuna ule msemo ni bip ni kupigie, naweza kusema hivyo, na watu wengi sana walikuwa na utumia hasa pale ambapo unapojaribu labda kufanya jambo fulani ambalo linaweza likawa lina mkasirisha mtu kwa upande moja au kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukijaribu kufanya vile, mtu kama anakutishia hivi, anakuambia jaribu kunibipu nikupigie. Sasa hiyo ni misemo ambayo ilikuwepo, na naweza kusema kwamba Yanga ni kama waliwabipu hivi Simba, alafu Simba wakaamua kuweza kuwapigia. Sasa kilichotokea ni kwamba wamewapiku na wamempora mchezaji mwingine ambaye alikuwa tayari, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba alikuwa anaelekea mitaa ya Twiga na Jangwani, ila upepo ghafla umebadilika na anaelekea Msimbazi, kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo hapa. Mimi ndo nazo details zote. Sasa nitakufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kama ni mgeni mkaribishe pia na mwenzako, wote kwa pamoja, ili muweze kufahamu yale ambayo tunakuwa tuko nayo kwa kila wakati, na kwenye taarifa hizi zinakuwa ni zenye mwendelezo, ndo uzuri wa hapa. Kwa hiyo nakukaribisha sana, na mimi nipo tayari kuweza kukupitisha au kuweza kukujuza kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Usajili ndio kitu ambacho kinafanyika wakati kombe la Kagame pia linaendelea, ila watu hawako busy sana na Kagame, watu wako busy sana na usajili. Watu wanaangalia kwamba kifaa gani kimetua. Watu wako makini sana kwenye mitandao, kwenye kurasa za timu hizi kubwa Yanga, Simba, Azam, kuangalia kwamba nani ametambulishwa muda huu. Sasa na kipindi hiki ndio kipindi ambacho watu wanaonyeshana jeuri ya pesa, watu wanaonyeshana kwamba nani anaweza, wewe uniwezi, mimi nakuweza. Ndicho ambacho kinatokea kwa hivi sasa, na kwa lugha wanasema kwamba ni kama Yanga wamebipo alafu Simba wamewapigia kweli. Na hii ni kutokana na taarifa ambazo zimekuwepo kuhusiana na tetesi kwamba Yanga ilikuwa ikimhitaji kiungo Peter Banda aliyekwenda katika klabu ya soka ya Simba. Ilikuwa inatajwa kwamba alikuwa anahitajika na Yanga, na wakafanya kuhaha saa chache wakimsaka kumrejesha kwenye himaya yao kabla ya kuweza kusaini dili la kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ila walimkosa ama wamemkosa na amesaini kule. Sasa kitendo cha kwenda Simba, walianza kutoa lugha za kejeli mitandaoni kwamba tutawapiga kwenye mshono, na walifanya hivyo kwa mujibu taarifa. Pia wakamshusha beki mkongomani Henok Inonga ambaye wenyewe wanamuita Varane. Sasa huyu Henok Inonga Varane, Yanga walikuwa wameshakwisha kumtumia tiketi kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwamba alikuwa ameshatumiwa tiketi ili aweze kutua kwenye ardhi ya Bongo kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili la kuitumikia klabu ya soka ya Yanga au kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba wa kuitumikia Yanga. Na taarifa zinaeleza kwamba kilichotokea ni meneja wa beki huyo ambaye wakati akipokea tiketi ya Yanga ghafla alipokea simu ya moja wa vigogo kutokea ndani ya Simba na kushika uchumba kikaingia kwenye sekunde hiyo hiyo, kwa maana kwamba pesa kidogo ikaingia muda huo huo, na akasisitizwa kwamba tunamtaka huyo mchezaji haraka sana Dar es Salaam, tunamtaka huyo mchezaji haraka sana Dar es Salaam. Ili kudhibiti zaidi mawasiliano yake na Yanga, akachukua na simu yake akapiga pini ili asiwasiliane na yote kutoka Tanzania mpaka alipotua nchini akiwa hajui hata anapokwenda kuweza kusaini. Yaani unajua zile umefika sehemu hata wewe mwenyewe hujui ni wapi unaelekea, uko sehemu hujui uelekee njia gani. Na Yanga anatajwa kwamba walikuwa katika hatua za mwisho za kuweza kumleta Inonga, na kama sio beki huyo mwenye rasta kuchelewa ndege, basi tunafahamu kwamba angetoa sambamba na mshambuliaji Fiston Mayele ambaye alishakwisha kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia Yanga mkataba wa miaka 2. Sasa taarifa ni kwamba hata cheti cha corona alichokuja nacho Simba alilipiwa fedha na Yanga kwa mujibu watoa taarifa ambao wamepenyeza, ambao mpaka sasa hivi walikuwa hawajui amefikia wapi, lakini wakati wakiwasiliana na wakala wake ili alipe gharama za tiketi, visa na corona alizomtumia, alikuwa anakuja Jangwani na akakubali. Kisha baadaye mambo yakabadilika, mtu amebadilishiwa uelekeo, kaelekea uelekeo mwingine. Inonga kutua Simba inatajwa ni kama Simba imekumbuka kiporo chake, kwani wakati mabingwa hao wakisaka nyota kuongeza katika ligi ya mabingwa CAF msimu uliopita, beki huyo aliwahi kukaribia kusaini kwa wekundu wa Msimbazi, ila ikawa ni jambo la pesa ama mkwanja, na pia alikuwa anataka kucheza fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani kwa maana ya Chani. Sasa Simba ilikuwa ikimuinda beki huyo mzoefu mwenye umri mdogo, na matarajio yao ni kufanya maajabu kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba wanashiriki mwezi wa 9 CAF Champions League kama kawaida, na itakuwa ya moto sana msimu huu. Tutarajie kitu kama hicho. Na pia wakati huo huo kuna taarifa kuhusiana na hatima ya mshambuliaji Medi Kagere na beki Pasco Wawa ipo kwenye hatihati kwamba mmoja wao lazima aondoke ili kupisha nafasi ya mchezaji huyo Inonga ambaye ametajwa kwamba amemalizana na klabu ya soka ya Simba, na taarifa zinaeleza kwamba huenda Kagere akapelekwa kwa mkopo APR ya Rwanda kama itaweza kufikia dau lake la mshahara. Na mipango ya Didier Gomes inaonekana kabisa kwamba Kagere sasa hivi hawamuweki sana au si mchezaji ambaye yupo kwenye mipango ya kocha Didier Gomes. Haya bwana, hizo ni taarifa ambazo niko nazo. Acha nitoe big up kwa Davesi Mgoroka. Anasema Yanga mnatuumiza mashabiki wenu, hebu kuweni makini katika usajili wa wachezaji. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Haya, Haidari Salehe anasema unaongea ovyo sana, haachu huyo. Haya, asante, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbali mbali. Una nafasi ya kuweza kujiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo mimi nitachukua maoni yako pia ukiandika na nitayafanyia kazi. Nikukumbushe tu ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na yeye pia akajiunga kwa kusubscribe.